Karibu Tuzo Online.
Na Simba ambao leo wametambulisha mchezaji wao mpya mwingine wa kigeni. Huyu ni umesema sio striker, center forward.
Yeah, huyu ni center forward. Yeah, ni center forward Dejan Georgijevic, miaka 28 kutoka Serbia. Uzuri ukitazama, nimejaribu kutazama video zake na kulikuwa kuna access nzuri ya kuweza kuona kile kitu ambacho yuko nacho, kwa sababu amepita kwenye vilabu vikubwa. Unazungumzia klabu kama ya Ferencvaros kutoka Hungary, hawa ni wababe wa Hungary, na watu kama watakuwa nakumbuka mwaka 2020 walicheza na FC Barcelona kwenye UEFA Champions League. So ni klabu ambayo ni shindani kweli kweli, amecheza pale Ferencvaros, lakini unatazama amecheza kwenye timu ya Partizan. Wote tunajua kwamba Partizan kule Serbia ni moja kati ya vilabu vikubwa na kuna wachezaji wengi sana ambao wamepita pale Partizan na amecheza pale, lakini pia amecheza Domzale. Domzale ukitaja timu kubwa tatu Slovenia kwenye ligi ya Slovenia, utataja Maribor, utataja Olimpija Ljubljana and then utataja Domzale kabla ya kuja kuitaja Gorica.
Yes.
So nadhani unaweza ukaona kwamba amecheza Domzale. Domzale ni moja kati ya timu kubwa, sio timu ndogo kwenye ligi ya Slovenia. So nilikuwa najaribu kuangalia movement zake. Kuna wakati atakuja kwenye box, atasimama katikati ya center back na center back wa timu pinzani, and then atawatoka, atarudi nyuma pembeni kule upande wa kushoto ili aweze kuwapoteza ma center back wasiwe na taarifa kwamba yuko wapi. Anakwenda pembeni kuskani nafasi, alafu atatokea kule pembeni, ataingia kwenye boksi, atapiga mashuti, atafunga magoli. That's why nimesema ni center forward, sio striker. Striker mara nyingi sana yeye anapenda kuishi kwenye lile box, lakini center forward
Rekodi za mabao yake huko ziko namna gani? Though nadhani mzee wa takwimu, rais wa takwimu Amar Minde, kesho pengine atatuletea takwimu za mwanandinga huyu mpya wa Simba.
Rekodi zake zaidi ya mechi 250 na amefunga zaidi ya magoli 50. Si 250 kwa magoli 50.
Wastani mzuri?
Ni wastani ambao ni mzuri, na kwa mtu kama center forward ni wastani mzuri. Kwa hiyo nadhani Simba wameweza kuongeza mshambuliaji kama hivyo ambavyo nimeweza kuzungumza, na ukitazama umri wake bado miaka 28 kuja kucheza soka la Afrika ni kitu kikubwa sana. Nadhani pia tukipata muda wa kuja kuzungumza na Ahmed ataweza kutuambia wameweza kutumia nguvu kiasi gani kuweza kumconvince mshambuliaji wa aina hiyo kuja kucheza kwenye ligi ya Tanzania.
Yes. Ya Tanzania.
Sasa linakuja swali kwamba mwalimu atamtumia vipi, ndo tunasubiri kuweza kuona. Tunajua tuna changamoto ya viwanja vya mkoani na nini. Kama unavyojua ametoka kwenye vilabu ambavyo ni vikubwa zaidi. So tegemea pia alikuwa anacheza kwenye viwanja ambavyo ni bora zaidi, lakini anakuja Tanzania viwanja ambavyo ni vizuri na hususa zile pichi za kuchezea vinahesabika, viwanja vingi kuna changamoto kweli kweli. So nadhani anaweza akaja asikriki moja kwa moja, mashabiki itabidi wampe muda.
Muda wao wavumilivu, mashabiki wa Simba wana moyo wa uvumilivu, lakini mashabiki wenyewe wa Simba
Muda ni muhimu sana. Sasa itategemea, lakini hiyo ni kama tangulizo fulani hivi kwamba anaweza akaja asishaini pale kwa pale, akawa anajitafuta kujitafuta kadiri muda unavyokuwa unasogea.
No.
So mashabiki pia itabidi walielewe kwamba huyu hana uzoefu wa kucheza Afrika, ametoka kule Domzale, Partizan, sijui Ferencvaros, ni vilabu vya kule barani Ulaya.
Na pengine ujio wa mchezaji huyu kutoka Ulaya moja kwa moja anakuja kucheza mpira nchini Tanzania, inakuwa inaashiria nini ukiangalia hivyo? Licha ya kwamba ndio tunaona pia hata Young Africans kuna mchezaji ambao wamemsajili yule Mrundi alikuwa akicheza soka la kulipwa barani Ulaya.
So,
Tunakuwa na idadi hiyo ya wachezaji wa aina hiyo wanacheza Ulaya na current tunaona bado wako active na wanakuja kucheza.
yeah. I think ni Petro de Luanda, tuliwaona wanafanya vizuri kwenye CAF Champions League this season, wamemuondoa mpaka Mamelodi. Walikuwa wana wachezaji wengi sana kutoka sijui Brazil, wako na wachezaji kutoka Ureno. Inakuonyesha kwamba kama unahitaji kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa unahitaji investment, uwekezaji ambao ni bora, na moja kati ya vitu ambavyo unahitaji ni kuleta wachezaji ambao wana quality. So unavyoona vilabu vyetu vinatoka sasa hivi vinakwenda kuchukua wachezaji barani Ulaya, ujue ni kitu kikubwa sana.
Yes.
Kwanza hao wachezaji wanahitaji kiasi kikubwa sana cha mshahara.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Ina depend mchezaji hata kama amemaliza mkataba kule anakuja kama free agent, means inabidi umpe ile signing fee ambayo ni kubwa, na atademand mshahara mkubwa kwa sababu haujamsajili kwa kiasi cha pesa chochote.
Ndio.
Kwa hiyo inakuonyesha kwamba kwa sasa vilabu vyetu vinaweza kuafford kuwalipa wachezaji ambao wanatoka barani Ulaya, and then Jinsi ambavyo wana uwezo mkubwa wa kuwashawishi wale wachezaji watoke Europe kuja huku. Nasisitiza tena, Dejan ametoka kwenye vilabu ambavyo ni vikubwa, sio vikubwa kama Manchester, no, kwenye ligi ambazo ametoka
Yes. Yes. Ambazo pia ukikompare na ligi yetu ziko ni ziko more advanced.
ni ligi kubwa, ligi ya Slovenia. Maribor tumekuwa tunamuona kwenye Champions League, Olimpija Ljubljana pia tumekuwa tunamuona.
Okay, Champions League, yes.
Domzale kwa watu ambao wanafuatilia UEFA Conference League wamekuwa wanaiona hiyo klabu. Ferencvaros nimewambia mpaka wamecheza na FC Barcelona.
Ndio.
So Hungary pia ligi yao, timu yao ya taifa tumeona kwenye Euro jinsi ambavyo waliwatoa nishai timu kama Ujerumani na Ureno walikuwa kwenye kundi moja.
Ndio.
So ametoka kwenye ligi ambazo zina ushindani na bado ametoka kwenye vilabu ambavyo ni vikubwa. So ametoka mchangani kama baadhi ya watu ambavyo wanazungumza.
Naam, ni Gwarabeti ambao wana tuwezesha na